Karibu mwana kabumbu ni kupitisha katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Sasa Jemedari Saidi kupitia Instagram yake ameandika kufungiwa kwa Yanga Sports Club, huenda Simba nao wanafuata punde. Sakata liloanzia kwa TFF kutoa taarifa ya kufungiwa Yanga Sports Club na FIFA kusajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho hilo la soka duniani, baadaye TFF nao kuwafungia, ni jambo ambalo muda wowote litapiga hodi Simba Sports Club. FIFA wamebadili mambo mengi kwenye suala la usajili na mambo mengine, ambapo wametambulisha vitu vipya kwenye mifumo ya teknolojia na kwamba vilabu sasa vinapaswa kutumia vitu vingi kwa kutumia hiyo mifumo. Kwa mfano, linapokuja suala la usajili, kama la usajili, vilabu vinapaswa kutumia uthibitisho na malipo yote ya pesa kwenye mifumo na sio PDF kwa kutumia email. Kwenye kesi ya Yanga, wao wenyewe pekee ndio wanajua ni wachezaji gani ambao walikumbushwa mara kadhaa na FIFA kuwasajili kwenye mfumo wa usajili Transfer Matching System, yani TMS, uthibitisho wa malipo yaliyofanyika baada ya kesi kufunguliwa. Watu wengine ambao wanakaliliwa kwenye mawasiliano yoyote hawana uwezo wa kujua kwa kuwa inawekwa nambari ya kesi tu na sio jina, majina ama majina ya mchezaji. Yanga wanajua kwamba kesi namba hii inamuhusu mchezaji ama wachezaji fulani kwa kuwa walishaiona kwenye Legal Portal. Uchunguzi wa Bin Kazumali Mtipa umefika mbali na kubaini kwamba kumbe hata Simba Sports Club na wao wameshawahi kukumbushwa kuhusiana na jambo kama la Yanga la kuweka uthibitisho wa malipo ya usajili kwenye TMS, na kama mpaka sasa hawajawekwa basi na wenyewe huenda wako kwenye hatari ya kuzuia usajili kama Yanga. Sababu ya kutoweka hizo taarifa zinaweza kuwa kubwa mbili kwa mujibu wa vyanzo vya uhakika. Kwanza, mfumo wa kuwasumbua watendaji wa vilabu vyetu, hivyo kushindwa kuwasilisha nyaraka hizo muhimu kwa kutumia teknolojia, ambapo hapo watahitajika kupata usaidizi wa kuzi upload. Pili, kukosa huo uthibitisho wa malipo kwa kuwa haupo na hujafanyika kokote. Hapa sasa ndio kuna shida, kwa kuwa swala lishakuwa kesi na lipo kwenye kamati ya nidhamu na ishakukumbushwa tu mara kadhaa. Hapa kuna ushawishi, adhabu na kufanya malipo, lazima uweze kuendelea kufanya usajili. Kazumali Mtipa anahitimisha kwa kusema hivyo, na hii ni namna ambavyo anaweza kusema kwa nini Yanga amefungiwa, na huu ni uthibitisho kwamba Simba Sports Club naye atafungiwa hivi karibuni. Mimi ni Ismail Mshana, ni Choice Sport TV, baki nasi.